Ya, kama tulivyoahidi tayari siku imeshafika tayari. Jumatano nyingine hii hapa. Ni muda wa kuendeleza ule moto wetu mzuri, Dadake Mume sehemu ya 10. Niko hapa kwa ajili ya kuendeleza. Mwandishi wako Dastan Kahwili ama Story Killer. Tunaendelea. Kabla hujafika mbali, kwanza kukumbushe mdau, usisahau subscribe hapo juu. Hapo kwenye alama ya kengele, chini ya picha hapo kuna neno limeandikwa subscribe kwenye alama ya kengele hapo, bonyeza. Hapo itakuwa ni jambo zuri kweli, kwa sababu utakuwa kila nitakachokuwa naweka utakuwa kwanza kupata. Kila ninapo andaa kazi mpya, vinapokuja vipande vipya, unakuwa wa kwanza wewe kupata. Usisahau kabisa, jambo la muhimu kabisa hilo. Nikukumbushe mdau, sehemu ya 10 tulikuwa tumeishia pale ambapo Farida na Deonora penzi lao limepanda, tuseme liko hatua ya juu sasa. Sasa si tena, si bahati mbaya, kila mtu amekubali hali na amekubali kwamba yale ni maisha yao. Lakini katika hali hiyo inaanza kujitokeza dalili ya Deonora ni kama ya Farida ni kama anataka hali fulani ya utawala, na amekolea sana kwa Deonora kuliko hata Deonora ambaye ndo alianzisha zile mambo. Basi wacha leo tuendelee. Nakumbusha ile ni chombezo na muhusu mtu na wifi yake ambao walijikuta wameingia kwenye mapenzi ya jinsia moja. Basi wacha tuendelee leo. Okay. Saa 2 asubuhi Deonora akiwa sebleni anapanga matunda mezani kwa ustadi wa mke wa mjini. Kengele ya mlango ikalia, lakini hakushtuka maana alishazoea. Farida naye alikuwa kajilegeza kitandani, kavalia gauni fupi la Deonora, yani kavaa gauni la Deonora ya Farida, lile lenye upenyo wa mapaja na mgongoni limeachwa wazi kama lango la bahari linavyokuwa wazi wakati wa upepo wa mchana. Kabla Deonora hajafika mlangoni, Farida alikurupuka kwa haraka akaenda kufungua. Karibu Mama Rukia, leo umewahi, aliwakilimu kwa tabasamu la kichokozi, huku mikono yake ikiwa bado na harufu ya mafuta ya asubuhi. Mama Rukia alimtazama kwa jicho la kushangaa. Wewe binti wa Dani, dogo la Dani wewe, ndio unafungua mlango sasa. Wifi yako vipi? Farida alicheka kicheko cha mtaa. Wifi tena? Huyo ni wangu sasa. Wifi alikuwa jana, lakini leo ni my baby mama. Mama Rukia aliduaa kwa muda. Unasemaje dada? Unatania, unaleta mchezo? Unataka kuleta mchezo mbaya hapa wewe mtoto. Mama Rukia aliongea akizani labda Farida anatania. Farida alijigeuza na kusema bila kumwangalia, mchezo mbaya huwa hautafuti sokoni, huanza na chumbani. Kisha akayeyuka zake jikoni kama kawaida, na ni kama vile ndo mtawala wa mwenye nyumba. Deonora kusikia yale majibishano akafika, akajua tayari Farida kuna anataka haribu mambo kwa jinsi alivyomsoma. Ikabidi aende sasa kuyaweka mambo sawa. Hey, jamani, pole Mama Rukia. Aise, huyu mtoto wa dada huyu kama sokomoko, mdomo wake huwa unaga breki, so kila anachoongea cha kuzingatia. Usimchukulie serious kabisa. Mama Rukia alinyamaza kwa mshangao. Alijua kuna jambo halijaeleweka hapa, lakini akaondoka. Basi wakaelewana, akasema shida yake. Mama Rukia amekaa ametoka.
Wakati huo baada ya kutoka wakawa wamerudi wao, wapo jikoni. Farida alimkumbatia Deonora nyuma, akamrushia denda haraka shingoni. Naomba leo usiniingize jikoni, ngoja niende nikakagua vyumba vya wageni kama viko safi. Tena tufunge kabati la vyombo. Mama Rukia sija kaomba vikombe, maana ule mama kwa kuombaomba anazidi sana ule mama. Deonora alijicheka tu akatikisa kichwa. We leo utaniua kwa jeuri yako, unajiona kama mke wa ndoa. Farida alimtazama kwa macho ya moto, akamtazama Deonora usoni, akisha akajibu, mke wa ndoa ni wa serikali, mimi ni mke wa moyo, pia damu, hisia na joto la usiku. Kwa kifupi, mimi ni mke wa hisia zako, mke wa moyoni mwako. Muda wowote ukinitupa, najua pa kuumia. Deonora alifumba macho kwa sekunde mbili, akashtukia machozi yakijaa. Sauti ya Farida ilimbembeleza kwa utamu usio na masharti. Kwa mbali panya akaanza kurukia rangi jikoni. Farida akaanza kuwaita panya kama watoto wake. Hey, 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 we panya, leo usicheze na stove utaungua. Deonora alicheka akainama. We Farida ni balaa. Kaka yako angejua hizi komedi zako asingekuleta kwangu. Farida alinyamaza ghafla, kisha akamwambia kwa sauti ya chini, na asiporudi usiogope, maana mwenyewe sitaki kurudi nyumbani mimi. Nataka kukaa kwako, nikaage na wewe. Vile nilivyokuwa navitafuta nje navipata kwako. Sitaki kabisa mimi kuondoka. Hizo habari za kurudi mimi sitaki kuzisikia. Ukimya ulitamalaki, hisia zikazunguka kama upepo wa jioni. Wote wawili wakabaki kimya, macho yao yakizungumza kwa lugha isiyoandikwa kwenye vitabu, vile vitabu vya dini. Hakika penye kizuri hapakosekani choyo. Basi Farida alitaka Deonora amfaidi yeye tu, sio mumewe, sio majirani, sio marafiki zake, sio wale wa zamani. Ilikuwa ni ishara kuwa amekolea. Ndio sababu moyo akaujengea imani. Alimfunga wifi yake, na aliyemfunga hakutaka ageuke wala kuelekea upande mwingine. Alikuwa na kiwewe kama kile cha msichana mbele ya mwanaume aliyemtoa bikira. Na Farida aliteseka na huu mwanzo wa penzi hili. Japo alipenda Deonora amtawale, ila hakumwachia madaraka yote. Kwa tafsiri nyingine, alikuwa anampangia namna ya kumtawala. Ila asili yake ya ubabe ikataka kuchukua nafasi kwenye penzi hili jipya lililomjia kwa ghafla, ila kwa wakati sahihi, wakati ambao alikuwa anahitaji faraja kutokana na kovu la kidonda alichopewa na Dito Fireboy wake, mwanaume yule aliyempa zamana, ila mwisho akaambulia kudhalilishwa. Yule Dito aliyempa jina la Fireboy, jina la utani kutokana na kuuwezea moyo wake, iwe chumbani ama kitandani. Lakini baadaye ndo aligeuka akawa fire na kuwa ule moto unaounguza. Farida alitaka kufa kwa yale maumivu aliyopewa. Kama si Deonora kuchukua nafasi, jina lake lingekuwa kwenye zile nyumba zilizotulia ambazo wenyeji wake wakiingia hawatokagi nje. Penzi lake sasa, ni kweli Deonora alipenda kupendwa, ila ile penda Farida ilianza kumpa wasiwasi. Mfano, siku moja akiwa ametulizana kwenye kiunga cha nyasi kilichopo nje ya nyumba yao upande wa nyuma, wakati anapitia kitabu, akapigiwa simu na binti yake Mama Rukia yule jirani. Na simu ilikuwa imepigwa kwa lengo la kuuliza tu kama gari taka limepita, maana muda ulikuwa umeenda. Baada ya kufika Akamkuta Deonora yupo anaongea na simu, anaongea na binti ya Mama Rukia, ambapo binti huyo alikuwa anamuuliza kwa Deonora kama gari ya taka imepita. Farida hakuweza kuyasoma yale maandiko, hakuweza kuelewa anaongea kitu gani, lakini aliona tu Deonora ameshika simu, kuna mtu anaongea naye. Akamnyetea kwa karibu, akafika, akampa kumbatio. Ile kumbato ambalo Deonora baada ya kukumbatiwa, hata kabla hajaona akahisi ni nani aliyemshika. Niambie Mai, mkufuzi wa moyo wangu, unayetembea na maamuzi yangu. Deonora aliongea kwa lugha ya ukarimu kama mzazi atembeavyo, abembelezavyo mtoto wake ili alale usiku wa manane. Lakini kabla ya kupewa jibu, simu yake iliyo kwenye mkono ikapokonywa, halafu ikaangaliwa alikuwa anazungumza ni nani. Yaani Farida alipokonya simu baada ya kumkumbatia, aliongeleshwa kujibu. Cha kwanza akapokonya ile simu ambayo ni ya Deonora. Nilikuacha umelala Mai, ndio maana nikaja huku kupata kijua cha mchana. Kumbe hata nao kulala ni kama mimi kuwa na usingizi. Yote mawili Deonora aliyojaribu kujiongelesha yakakosa mtu wa kumjibu, ili hali alikuwepo hapo. Kwa sekunde kadhaa ile simu ilionekana kumchukua fikra zake Farida. Alikuwa anaipitia haraka huku sura ameikunja. Uko poa Mai? Deonora alichokoza tena. Alijiambia hii itakuwa ni mara ya mwisho. Kama atajibiwa atajua kupo sawa. Ikiwezekana aanze kutafuta namna ya kuyarekebisha. Hasa hapo ndo Deonora ndo baada hapo ndo Farida akajibu, Mai, unajua hakuna cha kuniweka vibaya kama penzi letu litakuwa sawa wala halina changamoto, ila naona unataka kumpitisha mbweha kwenye moto, kwenye shamba la moyo wangu ambalo limeustawisha upendo tayari kwa mavuno. Mwenyewe unaona ndio mambo gani haya? Farida aliongea, akamgeuzia simu Deonora kumwonyesha kwenye upande wa call history ile namba ya binti wa Mama Rukia ambayo Farida Deonora ametoka kuongea nayo sio muda. Farida aliuliza huku anamgeuzia Deonora. Farida, hii si namba ya Mama Rukia yule alikuja siku zile, au utakuwa umemsahau mami? Inaweza ikawa. Saa kwenye simu yako imefuata nini? Ni jirani tu baby, na hapo siongei na yeye, nilikuwa naongea na binti yake. Oho, binti yake. Kwa hiyo huyo binti yake ana umri gani? Kama kwenye 20 hivi, kama mtoto wa 2000, kizazi kinachozungumziwa siku hizi. Na huo wa 20 na atakuwa anafunga mwezi ujao, bado kadogodogo hivi. Ndio unaona kwa kuzani anaweka sawa, hakujua kumbe anazidi kutengeneza hoja akilini mwa Farida. Kwa hiyo unajua hadi miaka yake baby. Farida alitoka na kuchutama mbele ya wifi yake. Ile tazamana ya jicho lake jeupe likatoka na mchozi wa ghafla kama upepo wa tube uliopata pancha. Analia mtoto mzuri. Ukamtoka mchozi wa kupelekeshwa na penzi. Deonora alibaki na butwa, anashangaa. Inakuwaje tena? Analiaje? Kaumizwa. Maana matokeo hayakuendana na ukubwa wa tatizo aliyokuwa analiona. Niambie usinifiche, huyo binti anafanya niaje?
Niambie Deonora, ni mzuri kuliko mimi? Niangalie usoni, niambie. Anavutia sana? Je, au ndo umeanza kumpenda? Niambie. Farida aliongea huku anamtizama Deonora usoni. Atapokopesha ndo huko sura yake anaipeleka. Hii hali ya wasiwasi wenye chembe ya hasira kutojiamini ilimchanganya Deonora. Kawaza vipi tena? Akajua tayari binti huyo ameshachanganyikiwa naye. Kambidi achukue jukumu na kulituliza ile hali. Akaweka kitabu kando, akamtazama Farida kwa macho yake, yale macho yenye kujali hisia za binti huyo ambaye amebaki amemtazama tu. Farida alikuwa amemtazama tu Deonora, mwili wake utafikiri kama umekufa ganzi, ameganda. Na jicho lake liliashiria kuwa kuna tumaini anaitafuta na anahitaji apewe, si kwa kulalamika bali kwa kutaka apewe tumaini. Basi Deonora akamsogelea, wakauiana jicho kwa jicho, mdomo kwa mdomo. Farida akaendelea kushangaa, anamshuhudia kidole gumba cha Deonora kikifuta lipsi ya mdomo wake wa chini ulio wazi kwa mshangao. Sasa ule mshangao wa maumivu kageuka ukawa mahaba. Kisha taratibu Deonora akasogeza lipsi zake. Kilichofuata ni kisi la maana lile la taratibu ambalo lilienda kuunyonya walakini wote ulikuwa kichwani mwa Farida na kumwacha mtupu. Baada ya busu akamtazama Farida ambaye tayari alikuwa na kila dalili za kuwezwa na midomo yake ilionjeshwa chakula cha moyo. Ikabaki tu imenyumbulika, imejiandaa kwa kulipokea busu hilo ambalo kama lingejirudia tena. Iwe ni mzuri kukuzidi au mmekaribiana, nachojua ni kimoja tu. Farida, ndugu wangu, acha nikwambie, nachojua ni kimoja tu, wewe upo hapa moyoni. Pia Farida, ni wewe tu aliyeweza kupata kitabu changu ukachomeka kurasa mpya kwenye kile kitabu ambacho kurasa zake zilikuwa zimekamilika na bado zikaendana. Farida akamtazama Deonora kwa makini ili aweanishe uhalisia wanachosikia na mtu asemaye, kama kweli anamaanisha ama tu anampanga. Baada ya kutazama na kupata jibu, akajikuta anamkaribia na kumkumbatia. Nisamehe kipenzi, sipendi kukukosesha la mai, unajua vimenoga, ndio sababu nalinda penzi ili mwingine asije akaingilia, sababu nishajua gharama, nishajua kubwa na uzuri wa ili chaka la moyo, mastaki mwingine aingie, na nimetumia gharama sana kuuponya huu moyo. Moyo wangu sitamani tena nirudishe udini nilikotoka na nianze tena matibabu upya. Farida aliongea akiwa mwilini kwa Deonora. Mioyo yao miwili sasa ilikuwa imeunganishwa na kitu kingine zaidi ya mapenzi, ikawa ni hofu ya kupotezana. Lile kumbato ndio likawapeleka chumbani, wakapeana burudani iliyo ndani ya nguo. Baada ya kuipata, iliwabidi kuvaa mataulo ili waondoe mapokeo ya miili yaliyotokana na kule kujichosha kwao. Walikuwa bado bafuni, maji yakiendelea kuwasuuza kama vile yalikuwa yakifuta kila doa la dhambi. Misingi ya mapenzi yao ilikuwa ikijengwa kwa minong'ono, kwa chokochoko na kwa vicheko vya kutaniana kama watoto waliotoroka shule. Deonora akiwa kashika shawa mkononi, mkono mwingine ukiwa kiunoni kwa Farida, alikuwa amejibebea uhuru wake kama malkia wa moyo wa wifi yake. Unajua wifi, Najuta kwa nini nilikuwa naogopa kuugusa huu moto, Farida alimnong'oneza, huku midomo yao ikiwa karibu kiasi cha kuweza kugawana pumzi. Na moto wenyewe haupimwi kwa maji huu, Deonora akajibu kwa kejeli ya kimapenzi, kisha akampulizia Farida joto la busu usoni, akamzamisha kwenye kigugumizi cha mahaba. Walipotoka bafuni, kila mmoja alikuwa amejifunga taulo, lakini sio kwa ajili ya kuficha, bali kwa ajili ya kudanganya akili zisije zikasahau kuwa walitoka kuoga. Maongezi yao yalikuwa mepesi ya kutaniana, kujifagilia kana kwamba walikuwa kwenye fungate la siri. Nakwambia kuna starehe mlikuwa mnazikosa mkiwa mnafuata maadili ya jamii, Farida akasema kwa kujidai, huku akijiangalia kwenye kioo cha ukuta. Akajitazama kwa mtazamo wa mimi ni nani leo. Jamii haijawahi kunielewa, ila sasa nina mtu anayenielewa, japo ni dada wa mume wangu, lakini tumeelewana, Deonora akajibu kwa sauti ya kugusa hisia. Wakaamua kutoka wenyewe. Wakatoka wakaenda kununua vitu sokoni, kila mmoja akijilemba kwa rangi ya upendo. Walipendeza. Walipotoka mlangoni, wakapishana uso kwa uso na Dani. Hapo sasa mdau ndo mshtuko wenyewe. Ile wanatoka tu nje, kanga wanakutana na Dani huyu hapa uso kwa uso, na walikuwa wameshikana mikono Farida na Deonora kwa ajili ya kwenda wapi? Kwenda sokoni. Wamevaa nguo sare, wamependezana wenyewe, lakini wanatoka nje tu ya gate, nje ya mlango wa sebleni, wanakutana uso kwa uso na mtu ambaye hata hakumtarajia, ambaye ni Dani. Dani alikuwa amevaa suruali kitenge na shati la rangi ya manjano yenye mstari mweusi, nguo alizozipendelea kila anapotoka kwenye safari ya kikazi. Mikononi alikuwa kashika begi lake safi la safari, lile ambalo aliondoka nalo pale wakati ametoka kugombana na Farida na Deonora, ambalo ndo begi aliliandaa kwa ajili ya safari. Sasa ndo kama amerudi, amevaa nguo zake safi, amebeba na lile begi mkononi. Dani huyo, na uso wake ukawa na mshangao wenye furaha, lakini wao walibaki wanamshangaa na kumtumbulia kwa jicho la kupigwa bumbuazi. Sio bumbuazi la furaha, bali ni pigo la kukatishwa haya mapenzi yao mpya, mapenzi yao ambayo yalianza kuchanua, ambayo yaliwapa uhuru na wakasahau kuwa kwenye himaya wamejipa utawala, lakini mkuu wa kaya yupo na yuko safari na muda wote anaweza akaja. Ghafla binivu wakiwa wamejisahau, hawajawaza lolote, ndo Dani huyo hapa amesimama mbele yao anawatazama, na gari yake ilikuwa imepakiwa kando. Ah, kumbe mmeshakuwa marafiki hivi. Ah, I see. Dani akauliza kwa bashasha. Sikuwahi kufikiria, unajua. Sikuwahi kufikiria kabisa kuwa wewe dada yangu na wifi yangu kuna siku mnaweza kuwa marafiki hivi. Mnatembea mpaka mnashikana mikono, mko full smiles. Anaongea Dani, lakini ni kama alikuwa anaongea na miti porini. Walibaki tu wanamshangaa kwa butwa, yakiamini wamepata butwa la furaha.
Deonora na Farida wakajikuta wanatazamana haraka kama kamera zimewafuma, lakini Deonora kwa busara akawa kwanza kugeuza staili, akajibu kwa kicheko, Unashangaa nini sasa? Tumeshazoeana bana, tumepeana kampani. Unafikiri kwa muda wote ule ulikuwa umeondoka tusingekuwa tumesha zoeana? Farida naye akaongeza baada ya kuona Deonora ameongea. Kama sio mimi, unadhani nani atamfariji mke wako wakati wewe haupo? Mbona unashindwa kushukuru we Dani? Dani akacheka. Asanteni basi. Ila ngoja niingie kwanza. Nimekosa hata maji ya kunywa. I wish hii hali niliyekuta. Yaani dadangu na mke wangu mna furaha namna hii. Mmeukosha moyo wangu kwa kweli. Alipoingia sebleni, uso wa Dani ukaanza kubadilika. Mambo madogo madogo yalimuingia akilini, lakini kwa wakati huo akajaribu kuyapuuzia. Kioo cha ukutani, ile picha ya kioo ilikuwa imebadilishwa maua baada ya ile picha ya familia. Taulo lilikuwa limelowekwa na sado bado ipo ikiwa na unyevu unyevu. Akaachia begi taratibu na kutazama na kuzama upande wa jikoni. Akakutana na kikombe cha chai chenye alama ya lipstick. Mdomo wake ukageuka kuwa mstari wa mnyoofu. Naye anakunywa chai huku amepaka lipstick nyekundu saizi. Mbona hayo mambo hayakuwepo? Alikuwa anajiuliza moyoni Dani. Lakini Farida akiwa amemfuatia nyuma kakake akacheka kile kicheko cha hila. Labda wewe mwenyewe umetumia lipstick ukaweka kwa bahati mbaya. Dani akamtazama kwa jicho la mashaka. Farida, hivi unanitia mashaka, unajua mdogo wangu. Uko upande wangu kweli au umejiunga upande wa pili wa wifi yako? Unaanza kumtetea hapa? Unafikiri alichofanya nani kizuri? Anakunywa kikombe, kikombe kimenywa maji mpaka kinaacha lipstick kwenye nani? Alafu naona mtetea. Umeanzaje nani mdogo wangu? Mbona uko hivyo? Lakini Farida akajibu kwa sauti ya mzaha lakini yenye uzito. Dani, mimi siko upande wowote. Ujue, mimi siko upande wowote ule. Lakini niko upande wa haki. Usijisahau Dani, hii ni nyumba yako, lakini si uwanja wa vita. Amani ndo msingi wa kila kitu. Hata mimi nilivyotoka kule kwa mama, nije huku, lengo lilikuwa ni kurekebisha, kuyaweka mambo sawa, lakini sio kuharibu. Unasahau. Ndio maana nikaja kumnyosha Deonora, sio kwa ajili ya kumkomesha tu, lakini ni kwa ajili ya kuweka mambo sawa, ili akae kwenye mstari na amani irejee. Na kama yuko sawa, kwa nini tena niendelee kumwekea kisilani? Makosa mengine sio ya kuchukulia juu juu, Dani. Kauli hiyo kama mzinga kwa Dani. Dani akainua macho yake na kumtazama dada yake, kisha akamgeukia mke wake ambaye alikuwa anasogea hapo taratibu. Wakati huo Dani akafinya macho yake. Ule ufinyaji ulioashiria kuwa kuna kitu kinamwingia akilini kipya ambacho anazidi kukitafakari kwa kina na anazidi kukigundua. Basi toeni utani sasa. Mmeanza kuniboa ise. Afu nifuateni. Nifuateni mimi. Nataka nizungumze na nyinyi wawili. Lakini sio saizi, ni baadaye. Ngoja kwanza nikapumzike kidogo. Lakini baadaye nataka niongee na nyinyi wawili. Kuna kitu kabisa naona hakipo sawa humu ndani. Haiwezekani. Lakini tayari hali ilikuwa imebadilika. Aliongea Dani. Wakati huo hali ilikuwa imebadilika.
Mwanzo wa giza hauji kwa giza, bali huja kwa mwangaza uliopindukia. Na ili kiwepo giza lazima uwepo mwangaza. Katika hali ya mapito ya binadamu, mwangaza uangazie kitu fulani, kikishaangaziwa kikawa wazi, ndo linakuja kwa giza. Sasa Dani amerudi ghafla, na ni ghafla bin mvu. Na kwa nini kutoa taarifa? Na kwa nini amefika hapo? Na je, kitu gani atagundua? Haya, wao tayari wanapendana wawili, yale mapenzi yaliyokuwa kinyume na hii dunia, mapenzi ya jinsia moja, na wamekolea. Haya, Dani huyu ameingia. Je, wataweza kustahimili kukaa bila kufanya hivyo vitu? Na je, kama Dani tayari ameshaonyesha hali ya udadisi, watawezaje kumzuga au kumdanganya asigundue maisha yao, asijue kilichoendelea? Na pia watawezaje pia kumzuga asijue ikiwa kama wataendelea na yale mahusiano yao? Dau, tukutane siku ya Jumamosi, leo Jumatano, kwa tukutane Jumamosi asubuhi tuendeleze umoto. Leo nimeweka kifupi kwa sababu za kimsingi kuna vitu fulani naweka sawa, ndio maana nimeweka kidogo kifupi. Ase utaniwia lazi, lakini najua Jumatano, Jumamosi tutaendelea kama kawaida. Na moto huu kama nilivyosema tulishawasha, hauzimi mpaka mwisho, tujue mbivu na mbichi. Na hapo mambo yanazidi kuwa mazuri. Sasa Dani yupo kati. Mara ya kwanza ilikuwa Farida na Leonora, mtu na wifi yake. Sasa Dani amerudi, yupo kati hapo. Je, itakuwaje humo ndani? Maisha yao yatakuwaje? Nadhani hapo mambo yanazidi kuwa mazuri na moto unazidi kuwaka. Basi usikose. Pia mdau nikukumbushe, kama ulikuwa umesahau kusubscribe mwanzoni, basi saizi unapomaliza video hii ingia kwenye akaunti yangu pale, subscribe ili Jumamosi nitakapotupia uwe wa kwanza kupata. Namba yangu ambayo kwa mawasiliano ama kwa maoni au kwa pongezi, kama ukiona mchango wote au chochote, namba yangu ni hii 0627790647. Utanicheki mtandao yote, utanicheki iwe WhatsApp iwe Facebook. Kama utaona kwa Facebook natumia akaunti mbili, Kawili Story Killer na ile nyingine ya Dastani Kawili kama hili jina langu lilivyo. Kama utataka unitafute kwa njia hiyo, lakini kwa namba ndio hiyo 0627790647. Unaweza kunitafuta kwa njia ya kawaida ama kwa njia ya WhatsApp. Ase, nakushukuru mdau kutoka hapo tulipoanza mpaka hapa. Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi. Tuzidi kusonga na tuzidi kuwa wengi. Niwatakie Jumatano njema na jioni njema. Asante.